Nimezindua bodi ya wadhamini ya Bohari ya Dawa MSD ambayo itafanya kazi kwa kipindi cha miaka 3 baada ya bodi iliyopita kumaliza muda wake. Na imechukua muda kuunda bodi hii kwa sababu kama mnavyofahamu, suala la dawa, vifaa na vifaa tiba ni suala nyeti na linagusa maisha ya kila mtu. Kwa hiyo nilicho waahidi kama bodi, sisi kama serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tutahakikisha upatikanaji wa fedha za dawa, vifaa na vifaa tiba. Na kama mnavyofahamu, eneo hili tumefanya vizuri, tumeongeza fedha ya dawa kutoka bilioni 30 hadi bilioni 270. Lakini sasa ndiyo maelekezo yangu, kuwepo kwa fedha za dawa sio kwamba ndiyo kutahakikisha upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo bodi nimeitaka ikahakikishe kwamba dawa, vifaa na vifaa tiba vinapatikana vyenye ubora, lakini kwa bei nafuu. Lakini la pili, MSD inatakiwa kujiendesha kibiashara, na niliwaelekeza kwamba kama mtu binafsi anaweza akawa na mtaji wa milioni 2 akaendesha duka la dawa. Kwa hiyo ndio matarajio ya serikali kwamba na wenyewe wajiendeshe kibiashara, wasitegemee kwamba kila mwaka nitaenda kumwomba rais atupatie bilioni 270 kwa ajili ya dawa. Kwa hiyo zile dawa ambazo tayari wanampeleka kwenye kituo cha kutoa huduma za afya, wanatakiwa kuhakikisha fedha zinarudi MSD ili waweze kuwaongezea fedha ambazo tunawatengea. Lakini eneo kubwa la tatu, kama mnavyofahamu, suala la MSD anafanya manunuzi ya zaidi ya bilioni 21 kwa mwezi, ni fedha nyingi. Kwa hiyo nimetaka pia wahakikishe wanasimamia na kuimarisha mifumo ya udhibiti na kuhakikisha kwamba hakuna vitendo vya rushwa na upotevu wa fedha au mapato ya MSD. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimeelekeza bodi pia walifanyie kazi. Na eneo labda ambalo ni muhimu ambalo nimelielekeza ni suala la kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo ya kisasa hasa TEHAMA katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mnyororo mzuri wa uagizaji na usambazaji wa dawa.
MSD, tumedhamiria kuokoa maisha yako.